Kivuli sehemu ya 9. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Hansi Marcelini, wote ni kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 8 tulisha pale ambapo mara tu baada ya Justin kuwaingiza ndani mke wake pamoja na mama yake, kila mmoja aliziba pua kuonyesha kuna harufu kali mle ndani. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 9. Ni kitu gani hicho? Mama yake akajikuta akiwa anahoji swali ambapo hakuna mtu yeyote aliyekuwa amemjibu kwa haraka. Justin akazipiga hatua za uangalifu akiongoza familia yake mpaka sebuleni. Hebu kaeni kwanza hapo, alizungumza vile akiwa anaonyesha mahali pa kukaa, na kila mmoja alijawa na hofu sana katika moyo wake. Justin akawaacha pale sebuleni, yeye akazipiga hatua kuelekea upande wa vyumba, umakini ukiwa juu sana. Kuna sauti kama za mvumo wa radi zilikuwa zikikinzana katika masikio yake kadri alivyokuwa anazidi kusogelea upande wa vyumba vya kulala. Ndani ya sauti zile pia ilisikika ya mtoto akiwa analalamika akiwa anamlilia mama yake ambaye ni wazi kabisa alikuwa anaonyesha alikuwa anateswa na mama huyo. Akasimama huku wasiwasi ukimjaa zaidi. Aligeuza uso wake nyuma akiwa anatafuta tafuta kama angeweza kung'amua kumuona yeyote aliyekuwa anamlilia sauti ile. Hakukuwa na mtu yoyote. Akaendelea na safari hadi kufika kwenye mlango wa chumba alichokuwa anakitumia kwa ajili ya kulala. Akaugusa mlango na kisha kusukuma bila kikomo chochote, mlango ukafunguka. Bado mapigo yake ya moyo yalikuwa yanabadilisha mlio wa kudunda. Taratibu akauingiza mwili wake wote ndani ya chumba kile. Uso wake ukafanikiwa kupenya na kuangaza ndani ya chumba kile. Mara tu baada ya kuingia akajikuta akiwa anaachia kelele kubwa huku akitoa macho yake pima mara baada ya macho yake kuangaza mle ndani. Akatoka mkuku mkuku ndani ya chumba kile na kusimama mlangoni huku akiwa anabamiza mlango kwa nguvu. Alisimama mlangoni pale akiwa anatweta mithili ya mtu aliyekuwa ametoka kukimbia mbio ndefu sana. Kelele zile alizokuwa amezitoa Justini ziliweza kuwafikia vilivyo mama pamoja na mkamwana wake waliokuwa wamekaa sebuleni. Hofu zikaanza kuwatanda. Wakajikuta wakiwa wananyanyuka pale kwa pamoja. Faraja huku akiwa amembeba mtoto wake ubavuni kwa kumshikisha karibu na nyonga yake ya kushoto. Alianza kuzipiga hatua kumfuata mama mkwe wake kule ambako kelele zilikuwa zimesikika. Wakafika pale ambapo alikuwa amesimama Justini. Walimtazama kwa mshangao sana mara baada ya kumuona katika hali ile ambayo alikuwa nayo. Vipi baba, umepatwa na nini? Mama akamuuliza swali hilo Justini huku akiwa na wasiwasi mkubwa sana katika moyo wake. Justini alibaki kimya tu akiwa anamalizia kutweta. Baada ya mama Justini kuona kimya kila alipokuwa anamuuliza mwanae, ikabidi atumie akili ya ziada. Akaufungua mlango ule tayari kwa kuzama ndani. Lakini ghafla kuna sauti alisikia. Mama, mama, naomba usiingie, please. Justini alizungumza vile huku akiwa anashika mkono wa mama yake na kumzuia asiingie ndani. Mama akamgeukia. Kuna nini mwanangu? Aliuliza kwa sauti iliyojaa upole sana. Mama, nakuomba tu usiingie humo ndani, tafadhali sana mama. Mama alibaki katika bumbuazi kubwa akimshangaa tu kijana wake. Aligeuka kutupia ubavu mlango ule huku akiwa anamtazama tu Justini. Justini, akamuita mwanae. Na mama, niambie umeona nini humo ndani? Unajua unatutisha sana wenzio. Niambie baba, umeona nini mwanangu? Mama, nimeona maiti. Maiti? Mama Justini alihoja kwa sauti iliyoonyesha mshangao mkubwa huku akiwa anajivuta kujisogeza mbali na eneo lile mara baada ya msisimko katika nywele zake kumpitia. Na hata Faraja pia aliogopa sana. Akarudi hatua chache nyuma kutoka pale ambapo alikuwa amesimama. Ndiyo mama. Mama Justini akamtazama mwanaye kwa umakini usoni mara baada ya kutolewa jibu hilo. Justini, una uhakika na hicho ambacho nakisema? Akahoji kwa sauti iliyotoka kwa chini sana. Justini akatikisa kichwa chake kukubali kwamba ni kweli kile ambacho alikuwa anazungumza. Ni maiti ya nani?
Naifahamu moja tu mama. Kwani ziko ngapi? Ziko mbili. Hiyo unayoifahamu ni maiti ya nani tena? Aliachia swali hilo kwa akiwa anaendeleza staili ile ile ya kunong'ona. Ni mama mwenye nyumba wangu mama. Faraja na mama mkwe wake walibaki wakiwa wanamtazama Justin kwa sura zilizoonyesha mshangao na maswali lukuki mara baada ya jibu hilo. Walikuwa na shangaa tu. Kwani naye alikuwa anaishi humo pia? Kabla Justin hajajibu swali hilo, mara sauti ya kugongwa kwa geti ilisikika. Ulikuwa na ugongaji ambao haukuwa na ishara nzuri kabisa. Wote wakayatazamisha macho yao upande ule ambapo kulikuwa na geti. Mgongaji akaendelea kugonga tu. Walibaki wakiwa wanatazama tu geti lile huku hofu zikiwa zimetawala katika nyoyo zao. Justin akaanza kusipiga hatua kuelekea kulipokuwa kukigongwa mlango ule, lakini mama yake akamzuia kwa kumkamata mkono wake. Unaenda wapi? Justin akageuza uso wake kumtazama mama yake. Nani wewe? Mama akapaza sauti yake kwa nguvu akioji huku bado akiwa ameushikilia mkono wa mwanae. Mimi Nyamahenge. Sauti kutokea nje upande ule wa mgongaji kasikika ikizungumza kama mtu aliyekuwa akiugulia maumivu fulani hivi. Nyamahenge, unamjua? Hapana mama. Justin akajibu kwa akiwa ananyanyua mabega yake kuonyesha kwamba hamjui mtu yule. Unamhitaji nani humu ndani? Nahitaji kuokoa maisha yenu. Wakashtuka. Faraja alikuwa hoi akitetemeka, uoga ukimjaa zaidi ya wenzake. Justin pamoja na mama yake wakaangaliana. Kabla hawajafanya uamuzi wowote, mlango ulifunguliwa. Wakayatoa macho yao wakisubiri kumwona mtu aliyekuwa anaingia, lakini kimya, ukimya ulitawala pasipo yeyote kuingia mle ndani. Mwanangu, umeona sasa mambo ya hii nyumba. Kabla hata hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa amekusudia kuzungumza, alikatisha akitazamisha macho yake kule mlangoni alipomuona mtu akiwa anaingia. Alikuwa ni bibi aliyevalia kaniki iliyokuwa imelowa na maji, na huku maji mengine yakimchuruzika katika mwili wake kudondoka chini. Wakamtazama wakiwa wanamshangaa, na hapo ndipo aligundua kwamba nje kulikuwa kunanyesha mvua. Yule bibi akazipiga hatua uelekeo walipokuwa wamesimama Justin pamoja na familia yake. Alikuwa anatembea upande upande huku akiwa amepinda kidogo. Akawafikia, akasimama huku akiwa anawatazama Justin pamoja na mama yake. Mimi naitwa Nyamahenge, mmoja kati waliofariki humo ndani ni kijana wangu. Nimekuja kuchukua maiti yake. Justin pamoja na mama yake wakaangaliana. Nyamahenge akawatazama huku uso wake akiwa ameukunja kweli kweli. Naomba mnionyeshe zilipo maiti hizo, alizungumza bado huku akiwa anatazama tu, huku akiwa amezungukwa na uoga. Mama Justin akanyanyua mkono wake wa kuume akionyesha kwenye kile chumba alichokuwa amesema kijana wake kwamba kina maiti. Nyamahenge akabaki akiwa anatazama kabla ya kufungua mdomo wake na kuzungumza. Kwa nini bado mpo hapa? Wakabaki kimya usijue kabisa wamjibu kitu gani. Nyamahenge akaendelea kuzungumza mara baada ya kuona swali lake limekosa jibu. Hii nyumba hapaswi kabisa kuishi binadamu. Kuna kivuli cha mtoto ambaye miaka mingi sana damu yake ilisaidia kumpatisha utajiri mama mmiliki wa nyumba hii. Sasa amekuwa sio kiumbe rafiki kabisa kwa binadamu, kwa sababu chakula chake ni damu. Kwa hivyo kuendelea kuishi humu ambako kuna kiumbe hicho sio salama kabisa katika maisha yenu. Bibi alizungumza vile huku akiwa anazama ndani. Wote wakasisimka mara baada ya kusikiliza taarifa zile. Woga zaidi ya ule wa mara ya kwanza ukawavaa. Nyamahenge akafika zilipokuwa maiti zile, na hata Justin pia naye aliyokuwa amefuata nyuma yake alifika akiwa amesimama nyuma ya yule bibi Nyamahenge. Muda mchache baadaye mama Justin pia pamoja na mkabwana wake wakafuatia kuzipiga hatua za woga woga kumfuata bibi yule. Huyu mwanaume hapa ndiye kijana wangu, na huyu mwanamke hapa ndiye aliyesababisha balaa kwa tamaa zake za utajiri. Nyamahenge alizungumza vile huku akiwa analichukua shuka lililopo kitandani pale, akazifunika maiti zile zilizokuwa zimeharibika vibaya kwa kutobolewa vifuani na kisha kuchomolewa mioyo. Hazikuwa na nguo yoyote ile. Akaivuta maiti ya kijana wake na kisha kuipakata. Naomba sana muondoke hapa. Hapa sio sehemu salama kabisa kwenu.
Nyamahenge alizungumza vile huku akiwa ameipakata maiti ile. Justin akageuka nyuma, akaiongoza familia yake kuondoka ndani ya eneo lile. Wakazianza mbio kukatiza koridoni kuelekea nje, huku kelele kutoka kwa mtoto wao zikisikika akiwa ameanza kulia. Vifurushi vyao muhimu walivyokuja navyo hawakuweza kabisa kuviacha, vyote walichukua. Wakafanikiwa kufika nje kulipokuwa kukinyesha mvua. Hawakujali kuhusu mvua ile, walichokuwa wanajali muda ule ilikuwa ni uhai wao peke yake. Wakazidisha mbio kuondoka mbali kabisa na eneo hilo. Walifanikiwa kufika katika eneo ambalo kulikuwa na nyumba. Wakajibanza kusubiri mvua ile iishe. Giza nalo taratibu taratibu likaanza kutawala katika eneo hilo. Justin bado alikuwa anaumizwa kichwa ni wapi aipeleke familia yake usiku ule ili angalau wapate mahali pa kujistiri. Na ndipo kuna wazo likamjia kichwani mwake. Akamgeukia mama yake. Mama, akamuita mama yake. Naam baba. Naomba unisaidie 10,000 hapo, alafu mnisubiri narudi muda sio mrefu. Mama yake akachukua mkoba wake aliokuwa ameutua chini, akafungua na kisha kuanza kupekua pekua. Akatoka na pesa ile aliyokuwa ameombwa na kijana wake na kisha kampatia. Justin akaipokea, akaiweka mfukoni mwake, akaanza kuzipiga hatua kutoweka katika eneo hilo. Mle ndani ya nyumba, Nyamahenge mara baada ya kudumu kwa muda mrefu akiwa amekinamisha kichwa chake usoni kwa maiti ile ya kijana, akatoweka na maiti ile ambayo ilikuwa ni maiti ya Salange. Maiti ya Salama ilikuwa imeendelea tu kubaki ndani ya chumba kile. Ilikuwaje Salama na Salange wakutu wamefariki katika vifo vibaya kiasi kile? Ni nani aliyekuwa amewaua? Jinsi ilivyokuwa mpaka wanafariki ni kwamba Salama alianzisha michezo ya kimahaba na Salange asijue kabisa kwamba kuna viumbe viwili ndani vilikuwa vimezuka. Wakajikuta wakiwa wanavunja amri ya sita kwa pamoja. Wakati mchezo huo haramu kwa wasio na ndoa na halali kwa wenye ndoa ukiendelea kati yao, viumbe vile viwili kwa pamoja vilikuwa tayari vimeshaingia katika chumba kile. Wa kwanza kushtuka kuwa kulikuwa na vitu visivyokuwa vya kawaida ndani mle alikuwa ni Salange. Akatuliza mchezo ghafla. Da baby, vipi tena? Salama alishakuwa ameshahama katika dunia ya kawaida, akazungumza kwa tabu akionyesha kukereka sana na kusitishwa kwa huduma ile ya ghafla. Bado Salange alikuwa ameyatoa macho yake, uelekeo wake ukiwa viliposimama vile viumbe viwili vilikuwa vikiwatumbulia tu macho. Salama naye mara baada ya kuona hali tofauti kwa mpenzi wake akageuza uso wake kule mwenza wake Salange alikokuwa anatazama. Alishtuka sana mara baada ya macho yake kukutana na vile viumbe ambao japokuwa walisimama mbele ya ukuta, lakini sehemu ile ya ukuta waliosimama ilikuwa inaonekana katika macho ya watazamaji. Walikuwa wanaonekana vizuri wale viumbe. Akaanza kurudi nyuma huku akiwa ananyosha mkono kuomba aachwe. Salange naye wanaume akaweka pembeni. Bila hiana akajikuta akiwa anatetemeka huku jasho likimtoka pima. Viumbe vile havikuwa tena na muda wa kupoteza. Kila mmoja alimfuata aliyekuwa anastahili kumfuata, wakawavamia. Ni kelele tu ndizo zilizokuwa zimefuata wakati viumbe vile wasioweza hata kuvishika vikinyonya damu zao kifuani upande wa moyo. Hawakuweza kabisa kuzuia hilo lisifanyike. Waliugulia maumivu makali hadi pale roho zao zilipokatika. Viumbe vile vikawaachia. Hasira za kiumbe yule aliyekuwa ametokana na shuka lililokuwa limeletwa na Salange ndani mle hazikuwa zimeisha pale tu mara baada ya tukio hilo. Bado kiu ya kumwangamiza bibi aliyeondoa uhai wake na kumfanya awe kiumbe wa ajabu ilitesa nafsi yake. Alikuwa ni Bibi Nyamahenge. Baada ya kumaliza kuwaua Salange pamoja na Salama, viumbe wale vikatoweka. Bibi Nyamahenge tayari alikuwa ameshaandaa dawa ya kukiangamiza kivuli cha Sasha chenye uwezo zaidi ya mzimu. Kwa kuwa yeye ndiye aliyekuwa amekitengeneza, aliiweka tahadhari mapema endapo tu aliyempatia masharti atakapoyakosea. Walisimama na Zinduna wakizielekeza nyuso zao katika upande wa magharibi, na muda sio mrefu kivuli cha Sasha kiliwasili katika eneo hilo. Nyamahenge akajiandaa, kwa hivyo akamfunika na kumzoa katika shuka jingine. Punde akawa tayari ameshamzuia yule kiumbe. Akalifunika shuka hilo kwa akiwa anaongezea dawa alizokuwa anazijua yeye mwenyewe. Walizipiga hatua wakiwa wanaelekea makaburini, na Zinduna alikuwa ameshikilia chepe mkononi. Walifanikiwa kufika, wakalitafuta kaburi ambalo walikuwa wanalifahamu wenyewe kwa alama zao. Mara baada ya kulipata, Nyamahenge alimwamrisha mjukuu wake alifukue kaburi hilo. Zinduna akaanza shughuli hiyo ya kulifukua.
Alichimba kaburi hilo mpaka alipohakikisha kwamba limetosha. Bibi akamzuia. Akaacha kuchimba. Bibi akalichukua shuka lile alilokuwa ameingiza kivuli cha Sasha, akalitupia ndani ya shimo lile. Akachukua dawa alizokuwa anazijua yeye mwenyewe na kisha kunyunyizia ndani ya shimo hilo. Kadri alivyokuwa anazidi kunyunyizia dawa ile, ndivyo mabadiliko ndani ya kaburi hilo yalikuwa yanajitokeza. Lile shuka lilianza kwa kufuka moshi, hatimaye likawaka. Muda ule ule mle ndani shuka likabadilika na kutokea msichana mrembo aliyejifunga kaniki. Alikuwa ni Sasha. Haya, fukia. Nyamahenge alitoa amri hiyo huku akiwa anajisogeza nyuma sambamba na kukunja viganja vyake vya mikono. Mzee akaanza kufuatisha amri ile ya kufukia kaburi hilo. Aliendelea kufukia mpaka alipohakikisha kwamba amelifukia lote. Haya, vizuri. Kazi imeisha sasa. Maisha yetu yako salama. Na yule mpumbavu mwenye matamanio mwili wake utakuja kuzikwa umumu. Tukimwacha ndani ya nyumba ile tutazalisha kitu kipya ambacho tutaweza kabisa kukizuia. Bibi alizungumza vile huku akiwa anageuka tayari kwa kuondoka. Japo kulikuwa na watu wengi katika eneo hilo wakiendelea na shughuli zao za mazishi, lakini hawakuweza kabisa kuwaona wale wawili. Walimaliza kazi yao na kisha kuondoka. Kipindi wanakaribia kutoka nje ya fensi ya makaburi yale, ghafla ubavu mmoja wa bibi Nyamahenge ukaanza kupata maumivu. Akaugulia tu na maumivu yale huku akiwa anajinamiza. Vipi bibi? Mzee Duna akamuuliza huku akiwa anamshika bibi yake. Hapana. Ni mshtuko tu. Hizi kazi ni ngumu sana mjukuu wangu. Nyamahenge alizungumza vile huku akiwa anajaribu kujiinua, lakini wapi, hakuweza kuinuka. Baada ya muda waliondoka, lakini maumivu katika mwili wa Nyamahenge hayakuweza kabisa kuondoka, na hata kutembea kwa kunyoka kama ilivyokuwa awali pia hakuweza. Na baada ya kufika nyumbani, akamwomba mjukuu wake amtengenezee dawa aliyokuwa anaifahamu mwenyewe. Akatengenezewa na kisha kunywa. Akapata nafuu kidogo. Baada ya kunywa akapata nafuu kidogo, na ndipo akaianza safari kuelekea kwenye nyumba ya Salama kufuata mwili wa Salange. Justin mara baada ya kuichukua ile pesa, kitu alichoamua kukifanya ilikuwa ni kwenda nyumbani kwa mkurugenzi wake wa halmashauri. Kwa kuwa alikuwa anapafahamu vizuri, haikumpa shida kufika. Mvua ilikuwa imepungua kasi na kunyesha kwa manyunyu. Ilikuwa ni kama bahati. Kipindi yupo getini akijiandaa kugonga ili azame ndani, gari ya mkurugenzi wake ndio ilikuwa inawasili. Alisimama karibu yake, kioo cha upande wa kushoto wa gari hiyo kikafunguliwa, na ndipo ulikuwa ni upande aliokuwa amesimama Justin kwa nje. Kijana, una shida gani? Mkurugenzi aliyekuwa ametokeza kichwa chake nje akamtupia swali hilo Justin. Naomba tuzungumze kidogo mkuu. Ba, ongea, nakusikiliza. Hatuwezi kutafuta sehemu tukazungumza kwa utulivu mkuu. Kwanza ni maongezi binafsi au ni maongezi ya kiofisi? Yo, ni yote mkuu, lakini sana sana ni maongezi binafsi. Mkurugenzi akaganda akiwa anamtazama Justin kabla ya kumwamuru dereva wake atoe loki ya mlango wa gari ile. Dereva kafanya kama vile ambavyo alikuwa ameamrishwa. Haya kijana, ingia humo ndani. Justin akaupeleka mkono wake kwenye mlango wa nyuma ya gari ile, akaufungua na kisha kazama ndani, akaufunga mlango. Niambie kijana. Akapokelewa na kauli ile kutoka kwa mkurugenzi. Bwana mkurugenzi, awali kabla ya yote, mimi ni afisa masoko katika halmashauri yako. Justin alizungumza vile na kisha kunyamaza. Mkurugenzi aligeuza uso wake nyuma. Wewe ndio Fau Justin? Ah, Justin. Ndio mkuu. Na kumbe ndo wewe. Kwanza pole sana. Habari zako nyingi sana nimezipata. Pole sana. Justin akabaki tu anashangaa kwa muda kabla hajaitikia pole hiyo. Maswali lukuki juu ya nani aliyezipeleka taarifa za kuumwa kwake ofisini, ili hali hakuna ndugu yoyote wala mfanyakazi aliyekuwa anafahamu taarifa zake. Alikuwa hajui. Nilipewa taarifa na sekretari wako, bali niambia kwamba mama yako amekuja kutoa taarifa hizo. Hata nilipotuma watu waje hospitalini kwa ajili ya kuchangia huduma pia.
Wakakuta taarifa kwamba umeshatolewa kwa kuwa haukuwa mgonjwa wa kutibiwa hospitali. Justin akajikuta akiwa anadondokwa na machozi. Hakuamini kabisa kama mama yake mzazi angeweza kuwa na ujasiri wa kwenda ofisini kwake kwa namna utawala ulivyo kwa sasa. Alijua kabisa kwamba kazi alikuwa amekosa, lakini kuyasikia yale akajikuta akiwa anabubujikwa na machozi ya furaha. Kwa hivyo kijana, kama ulikuwa umekuja kwa ajili ya swala hilo, mimi nilishaliongelea tayari ofisini. Alafu na kingine pia, mkurugenzi alizungumza huku akikaa upande sambamba na kupeleka mkono wake katika mfuko wa nyuma wa suruali yake. Akatoa pochi katika mfuko ule, akaifungua na kisha kuzihesabia pesa kadhaa. Akatoa na kumpatia Justin. Hii ni kama pole yangu tu. Kesho nadhani tutaangalia utaratibu mzuri wa kuweza kukupatia pole. Justin akazipokea zile pesa huku akiwa anaonyesha kutoamini kabisa. Kweli Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake. Akajikuta akiwa anajisemea huku akiwa anazitazama zile pesa. Si pesa zile ndizo zilizokuwa zimemfanya azungumze maneno hayo ya kumtukuza Mungu. Hapana, bali ni kutokuwepo kazini kwa siku kadhaa na bado kujikuta akiwa anaendelea kubaki na kazi yake ndani ya utawala uliokuwa unajua kucheza na sheria. Hakuamini kabisa Justin mpaka wanaagana na mkurugenzi. Bado alikuwa amini kabisa yote kama ilikuwa imemtokea. Yeye alikuwa anaamini kwamba kazi ilikuwa ni basi tena. Kupitia zile pesa alizokuwa amepewa na mkurugenzi, alifanikiwa kwenda kulala na familia yake kwenye nyumba ya kulala wageni. Siku iliyofuata, mara baada ya kuhakikisha kwenye akaunti yake ya benki kuna pesa, akaamua aisafirishe familia yake irudi tena nyumbani, huku yeye akiwa anajipanga upya. Vile vitu vya mara ya kwanza vyote aliviacha mle mle katika ile nyumba. Alifanikiwa kurudi kazini na kupewa pole kama zote na wafanyakazi wenzake. Aliendelea kufanya kazi kama kawaida na hazikupita siku nyingi akapata chumba cha kupanga. Lakini wakati yupo katika harakati za kununua samani za mle ndani, alipokea barua kutoka juu. Alipoifungua barua ile, ndipo aligundua kwamba ilikuwa ni barua ya uhamisho. Barua ile ilimtaka ahamie katika halmashauri ya wilaya ya Masasi. Alikuwa na siku 6 tu za maandalizi. Hakuwa na furaha sana kwa kuwa alijua atazidi kuwa mbali na familia yake. Alizungumza na mke wake kumweleza swala hilo. Mkewe alimpa moyo kwamba aende tu. Alizidi kumpa hamasa ya kwenda, hasa pale alipomwambia kwamba anapapenda zaidi Mtwara hata kuliko Dar es Salaam. Siku ya siku ilipowadia, Justin alianza safari kwenda mkoani Mtwara akiwa anasindikizwa na gari ya ofisi. Mara baada ya masaa mengi barabarani, hatimaye waliwasili, na kwa kuwa taarifa za ujio wake zilikuwa tayari ofisini, alipokelewa vizuri na kupelekwa kwenye nyumba. Ilikuwa ni nyumba ya kisasa yenye vyumba viwili vya kulala, master pamoja na sebule iliyokuwa inaendana kabisa na hadhi yake yenye samani zote ndani. Justin alifurahia sana kukabidhiwa nyumba ile. Aliachwa mahali pale ajiandae kwa ajili ya kazi siku iliyokuwa inafuata. Siku tatu baadaye, Justin akiwa yuko ofisini kwake akiendelea na majukumu yake, aliweza kusikia zogo kutokea nje ya ofisi hiyo. Akafunua pazia kidogo dirishani kuweza kutazama kilichokuwa kinaendelea kupitia dirisha ile. Aliweza kuona walinzi wakimzuia binti kuingia mle ndani. Alitazama kwa makini sana kujaribu kudaka kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Akajikuta akiwa anaingia na huruma kwa jinsi binti yule alivyokuwa anaonyesha umuhimu wa kuingia katika eneo hilo, japo walinzi walikuwa wanamzuia. Akanyanyuka kutoka kwenye kiti chake alichokuwa ameketi, akazipiga hatua kuelekea mlango, akaufungua na kisha kwenda kwa hatua za haraka haraka. Dakika chache mbele tayari alikuwa ameshafika pale getini. Hey, hebu mwacheni kwanza, alizungumza vile akiwazuia walinzi kuendelea kumzuia binti ule. Wakamwacha. Binti alikuwa analia tu. Ehe dada, tatizo nini? Justin akamuuliza huku akiwa anamtazama, lakini binti hakuweza kuzungumza vizuri kutokana na hasira za kilio zilizokuwa zimemkaba kooni. Hebu twende ofisini, akazungumza vile huku akiwa anaukamata mkono wa binti yule. Wakaanza kuzipiga hatua wakiongozana. Wakafika ofisini. Justin akamkalisha binti yule kwenye kiti kilichopo mbele ya meza yake, na kisha naye akapita na kuketi kwenye kiti chake. Ehe, niambie dada yangu, una shida gani? Justin alizungumza akiwa anamtazama yule binti aliyekuwa na muonekano wa rika moja pamoja na yeye, au kama ni kumpita miaka basi atakuwa amempita kidogo sana. Binti akayafuta machozi, akaanza kuzungumza huku bado akiwa na hasira ya kilio.
Hebu tulia kwanza. Relax. Zungumza kwa utulivu. Niko tayari kukusaidia. Kaka yangu, mimi nina matatizo. Nimepokonywa eneo langu la sokoni. Akajieleza kwa ufupi huku akiwa anamalizia kwa kulia bado. Usilie sasa. Eleza kwa utulivu. Kama ni mambo ya masoko basi hapa ndio umefika mahala pake. Eleza tu kwa utulivu. Binti akajifuta machozi yaliyokuwa yakimtoka katika macho yake. Kipindi serikali inagawa eneo kwa ajili ya soko hapo karibu na stendi ya mabasi, mimi nikafanikiwa pia kupata eneo. Nilianzisha biashara na ikawa inaenda vizuri tu. Lakini nikapata tatizo ghafla baada ya nyumbani kwetu kupitiwa na mafuriko ya hii mvua ilionyesha juzi. Mafuriko yale yaliweza kuua mifugo yetu yote pamoja na kuondoka na baadhi ya mali zetu muhimu. Bali zaidi aliondoka pia na uhai wa baba yangu mzazi. Binti alikatisha kuzungumza huku akizidi kulia alipofika tu kueleza jinsi mafuriko yalivyoondoka na uhai wa baba yake. Pole sana binti, pole sana. Justin akazungumza vile huku akiwa anampiga piga begani. Binti akaacha kulia na kisha kuendelea kuzungumza. Wote hadi mwenyekiti walikuwa wanajua matatizo yaliyotupata, na hata kwenye mazishi ya mzee wangu pia walihudhuria. Lakini cha kushangaza leo nimeenda sokoni kwa ajili ya kuangalia eneo langu ili hata nitakapopata nafuu kiuchumi nifungue tena biashara. Nakuta tayari lina mtu. Namfuata mwenyekiti kumwambia, ananiambia kwamba nilivyolikuta ndivyo lilivyo. Sasa nilikuwa naomba nisaidiwe niweze kurudishiwa eneo langu la biashara. Pole sana binti. Ulisema kwamba mafuriko yalitokea nyumbani kwenu. Vipi, makazi hayakubebwa? Nyumba imebomoka sana. Lakini kama ni kulala tunalala hivyo hivyo tu. Hilo halina shida sana. Shida ni kupata tu eneo langu la biashara. Mwenyekiti anayesimamia hilo soko anaitwa nani? Anaitwa Kijeba. Okay. Hebu tuende kwanza. Justin alizungumza vile huku akiwa anatazama nyaraka muhimu za kubeba katika meza yake. Mzee. Mzee. Mzee Chumvi. Sauti ya kijana ilipaza kwa nguvu kumwelekezea mzee mmoja aliyepindisha mgongo wake kwa uzi akitembea kando kando ya barabara ya mtaa. Mzee yule akasimama, akageuka nyuma. Alikutana na huyo kijana aliyekuwa anamuita akija mbio mbio. Punde akamfikia. Shikamoo mzee. Kijana akasalimia huku akiwa anampatia mkono. Yule mzee akanyosha mkono wake wa kulia kumpatia yule kijana huku akiwa anamtazama usoni kujaribu kutafakari kama anamfahamu, wakati akiwa anajibu pia salamu yake. Hakuna kumbukumbu yoyote ambayo alikuwa anaipata mzee yule. Unanikumbuka mzee? Yule kijana akamwachia swali mzee huyo huku akiwa analijenga tabasamu usoni mwake. Hapana. Mzee, haukumbuki kuna siku ulikuja sijui kwa mdogo wako yule, sijui ni mwanao. Alikuwa ni bosi wangu anaitwa Salama, lakini akakufukuza. Yule mwanaharamu Salama. Ndo kakutuma? Hapana mzee, hajanituma. Mimi nilikuwa dereva wake mzee. Sasa nilivyokuona hapa nikaona ni vizuri nikupatie taarifa zake tu. Yaani kama ningelijua kwamba unataka kunizungumzisha kuhusu huyo Firauni, wala nisingekupa nafasi ya kukusikiliza. Lakini kwa kuwa umeshapoteza muda wangu, basi endelea tu. Bwana, yule bibi hatunaye tena duniani. Wewe, Salama amekufa? Ndiyo mzee. Amekufia wapi? Na amezikwa wapi? Unafikiri kuna aliyethubutu kuingia katika eneo alilofarikia? Na thubutu. Kafia ndani ya nyumba yake. Na askari wote wamepata taarifa za kifo hicho na wamehakikisha kwamba kuna maiti ndani, lakini ile nyumba ina wadudu ndani. Kuna sijui mizimu, sijui misukule inapiga tu kelele. Basi mwili umeachwa mle mle tu. Waliosema kwamba damu ni nzito kuliko maji wala hawakukosea. Mzee Chumvi licha kwamba ukoo mzima ulikuwa umemkana Salama, lakini akajikuta akiwa anajawa na huzuni kabla ya machozi kumtoka. Ndo taarifa hizo za ndugu yako mzee.
Alifanya kitu gani hasa? Mzee, ndugu yako alikuwa ni mwanga. Kama hukuwahi kujua ni kwamba yeye ndio aliyemtoa kafara kijana wake aliyekuwa anaitwa Juma kwa ajili ya kupata utajiri. Na hivi ninavyokuambia sasa hivi, mali pamoja na miradi yake yote imekufa, hakuna wa kuiendeleza. Mimi nikajichukulia tu gari ambayo nilikuwa natumia kumwendesha basi. Lakini cha kushangaza imeharibika ghafla tu, na wala mafundi wakitazama hawaoni kabisa ina tatizo gani. Nikaona cha kufia nini, nikaamua kuitelekeza tu. Gari yenyewe nimewaachia tu wakapime siso. Salama. Cha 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 cha. Utaenda kumwambia nini Mola wako Salama wewe? Mzee Chumvi akabaki akiwa anasikitika tu huku huzuni ikiupamba moyo wake. Ndio hivyo bwana mzee, Salama hatupo naye tena duniani. Kijana alizungumza vile huku akiwa anaondoka. Mzee Chumvi huku bado akiwa na simanzi pamoja na kusikitika, akaahirisha hata kule ambapo alikuwa anaenda na kuamua kurejea nyumbani. Akawapa taarifa zile ndugu zake, na pia wapo waliosikitika, lakini wapo waliofurahia na kusema kwamba hayo ndio malipo ya mtenda maovu duniani. Ni kweli kabisa kwamba mara baada ya Salama kuuawa na miradi yake yote aliyokuwa ameiacha ikasimama, na hata nyumba zake nyingi pia alizokuwa anazimiliki zilibaki bila kukaliwa na mtu yoyote yule. Kila aliyekuwa anajaribu kuingia ndani ya nyumba hizo alisha kulala siku moja tu, usiku wa pili anaondoka. Walikuwa wanakutana na mtoto wa ajabu. Wapo ambao waliokuwa wanamfahamu Juma wakawa wanasema kwamba ni yeye. Basi nyumba zile zilibaki tupu. Balaa zaidi lilikuwa katika nyumba ile ambayo alikuwa amekufia Salama. Zilikuwa zikicharuka kelele za ajabu ajabu sana, mpaka majirani walikuwa wanazipata kelele hizo. Mara taa za nje zilikuwa zinawaka, mara zinajizima, ili hali wote wanafahamu kwamba mle ndani hakukuwa na watu waliokuwa wanaishi. Kwa kweli nyumba ile iliogopesha sana, na nyasi zilizokuwa zinachomoza kuizunguka nyumba hiyo zilikuwa zinazidi kuogopesha sana ile nyumba. Na hata mganga wa Salama pia aliyekuwa amesababisha hayo yote hakuweza kudumu. Mara tu baada ya maumivu ya muda mrefu kutokana na kichapo kile cha maji, roho yake naye ikaacha mwili wake mpaka roho hiyo inatoka. Alikuwa ameteseka vya kutosha sana kulipopelekea kukonda sana mwili wake na kubaki mifupa mitupu. Na kama ilivyokuwa Salama, naye pia ilikuwa ni vile vile. Hakuzikwa yule mganga, alifia ndani mwake na kuozea humo humo ndani na kubaki mifupa mitupu bila kwenda yeyote kumuona wala kumuulizia. Huo ndio ukawa ni mwisho mbaya wa watu hao. Wewe ndio mwenyekiti wa huu mtaa, si ndio? Lilikuwa ni swali lililotoka kinywani mwa Justin kumwelekezea mwenyekiti wa mtaa alipokuwa amempokonya nafasi ya soko binti aliyefika ofisini kwake. Walikuwa wamesimama eneo la sokoni walipozungukwa na wananchi kibao sambamba na binti pia kwa pembeni yake. Ndio mkuu. Na pia mimi ni mwenyekiti wa wanachama wa soko hili. Sawa. Unafahamu huyu binti? Ndio mkuu. Kwa nini umempokonya eneo lake la biashara? Na mkuu, huyo binti aliliacha eneo wazi kwa muda wa siku 7 bila kufanya biashara wala kufungua. Na kwa mujibu wa taratibu za soko, basi ikanibidi niligawe eneo hilo ili lisiweze kukaa bure. Au kuyafahamu matatizo yaliyompata. Mwenyekiti akabaki kimya huku akiwa anajinamia tu chini. Sina kuuliza. Ndio mkuu. Sasa kama ulikuwa unayajua matatizo yaliyompata, ni kwa nini umemfanyia hivi binti na kumwacha ateseke bure? Nimekosa mkuu. Sasa nataka huyo binti apewe eneo, na kama mwenyekiti wa chama cha wajasiriamali sokoni hapa, tafuta utaratibu mzuri na kumwezesha binti kupata mtaji katika biashara yake. Wananchi walianza kushangilia mara baada ya kauli hiyo ya Justin. Baadaye wakanyamaza. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo, sehemu ya 10. Mimi naitwa Felix.